Tunaanza kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha Bwana Koech na mke wake. Anasema alitoroka na watoto tarehe 22 Disemba mwaka jana.
Do.
Few days ago.
Alikula Christmas peke yake.
You can imagine.
Koech.
Na mara nyingi mke akitoroka Disemba kabla Christmas, hiyo ilikuwa imepangwa. Hiyo ilikuwa imepangwa Januari.
Ilianza kupangwa Oktoba. January.
Tulia tumpate.
Convener.
Tulia tumpate Bwana Koech kwanza.
Hello.
Bwana Koech.
Yes sir.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Unaweza kama mahali hakuna kelele kwa sababu unajua patanisho huchukua muda.
Ndio hiyo.
Na uzime radio ambayo iko karibu na wewe ili tupatane vizuri tafadhali.
Sawa. Hello.
Fanya halal. Umezima radio?
Nimezima.
Haya. Hebu tueleze nini ilitokea? Mke wako unasema alitoka nyumbani 22nd December,
Alitoroka. Mimi ni dereva, nilikuwa nimeenda safari Kakamega.
eh?
Nikiwa Kakamega ikawa usiku, nilikuwa nimechoka, nikazima simu nikalala.
Mm.
Kufika saa 11 asubuhi, karibu sasa Sunday hiyo 22 5 asubuhi, nikafungua simu
Mm.
kuona, nikapata missed call yake.
Mhm.
So nikampigia kumuuliza ilikuwa nini, sababu alipiga kama saa 4 usiku.
Mm.
Wakati alichukua simu nikamsalimia, akasema ako sawa. Alafu nikamwambia naona ulinitafuta usiku. Akaniambia nilikutafuta na nimeambiwa wewe uko area, hukwenda hiyo safari unaniambia.
Haya.
Mimi nikamuuliza nani anakuambia?
Mm.
Akaniambia hapana, nimeambiwa wewe kuja nyumbani tuongee, kuja nyumbani saa hii saa hii tuongee. Mimi nikamuuliza sasa ndatoka Kakamega nikuje mpaka Nakuru?
Mm.
Hey, akaharibika, anasema hapana, we huko nimeambiwa huko huko Kakamega, kuja kuja kuja. Mpaka sasa mimi nikakasirika, nikamuuliza ni nani anakuambia ati niko area?
Mm. Mhm.
Haya, akasema wewe kuja tuongee. Sasa nikaambia wewe, hiyo mtu anakuja kwangu usiku kukuambia niko, hiyo mtu nikipata yeye naweza kata yeye kabisa.
Mm.
Kusema hivyo akaanza kuamusha watoto, nasikia amkeni, amkeni twende, amkeni twende, na aliamusha hawa akashika hawa akaenda hiyo siku. Mimi nilirudi hiyo nyumba Tuesday, sababu nilikuwa na safari mpaka Bungoma.
Mm. Mm.
Sasa nilizunguka mpaka Tuesday ndio nilifika tarehe 24 usiku. Nyumba imefungwa, umbwa amefungia kwa nyumba mpaka inalia kila kitu, hiyo compound hakuna chochote.
Mm. Mm.
Kapata nyumba sasa, ametupa tupa nguo zangu, amerarua mapicha, akawacha zingine ikitapakaa kwa nyumba na akabeba nguo zake tu na za watoto.
Mm.
Sawa hivyo tu. Sasa nimejaribu, akanifungia simu juzi, ndio ameanza kufungua hiyo simu.
Na umeweza kuongea naye?
Niliongea na yeye juzi, nikaongea ongea, sasa anaanza kuniambia oh, ama nirudi, wacha nitafutie fare, lakini najua ako na ukora, pengine anataka fare aende kwingine, ame mahali yako, sababu mahali yako ni kwa dada yake.
Oh, unahofia atakula fare.
Anataka asonge naye sasa aende kwingine.
Wanadada siku hizi wanakula fare, nimesikia vijana wakilalamika wanakula fare. Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka kama 10 na kitu sasa, 11.
11 years, eh?
Yeah.
Na mna watoto wangapi?
Wawili, wasichana wawili.
Oh, alienda na watoto wawili, eh?
Yeah.
Okay, na una miaka mingapi Bwana Koech?
Niko na 45 years.
45, eh? Na mke wako?
Ako 30.
30, eh? Hey, umemwacha ni miaka 15.
Half.
10, 8 to 15.
Okay. Haya, kwa hivyo unasema sasa hivi yuko kwa dadake, eh?
Ako kwa dada yake Kabarnet.
Mm. Haya, naomba ushikilie hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay, sawa.
Kwa hivyo usikate simu na pia usiwashe radio, eh?
Haya.
Haya, ngojea tu baada ya dakika 2 hivi tumtafute, ambapo tunajaribu kupatanisha Bwana Koech na mke wake Bi Carol ambaye anasema kwamba alienda tarehe 22 Disemba mwaka jana, na anasema eti ilikuwa ni kwa sababu huyu mke wake alijaribu kumtafuta usiku, Nilimpigia simu na jamaa anasema alikuwa amezima simu yake na alikuwa amesafiri kuelekea kule Kakamega. Na ni jamaa wa masafa marefu inaonekana. Lakini mkake asubuhi wakati alimpigia akampata pale, akamuuliza, wewe nimeambiwa kwamba uko tu area na unaniambia umeenda Kakamega, hebu kuja hapa nyumbani tuongee na mambo kama hayo. Jamaa akasema niko Kakamega, siwezi kuja nyumbani. Wakabishana bishana kidogo pale, kisha baadaye mke akabeba watoto na kila kitu na akaenda zake. Hadi wa leo hajaweza kurudi pale. Kwa hivyo bwana Koech angependa tumsaidie bibi yake aweze kurejea nyumbani. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kurudi. Alafu pia kabla nimpigie simu ningependa kumtambua mshindi wa jana katika kitengo cha lipa bila, ambapo tunapeana shilingi 10,000 kila siku hapa Radio Jambo kwa mashabiki wa Patanisho. Kile ambacho unafaa kufanya ni kuandika kile ambacho unahitaji na unatuma kwa nambari ya 21285. Nitarudia tena 21285. Na unaandika neno moja tu kile ambacho unahitaji. Naona jamaa tayari ameandika miwani ni sawa, miwani ni sawa. Kuna mmoja ameandika dress, kuna bed pia nimeona pale, kuna food, kuna unga, pia TV nimeona pale, decoder pia nimeona, vitabu, fees, rent pia nimeona pale. Kwa hivyo chochote ambacho unahitaji andika na utume kwa hiyo nambari ya 21285 na mshindi atakuwa anapokea shilingi 10,000. Kwa hivyo mshindi wa jana naambiwa anaitwa Vincent Juma. Vincent Juma, namba yako inaanza na 0723 ninamalizia na 524. Unajali tu maneno gani?
Lipi?
Thermos.
Thermos. Huyu jamaa anapenda chai huyu.
Huyu ni mtu wa chai huyu. Aliandika neno thermos. Alituma neno thermos hapo jana.
Thermos ya 10,000.
Hizo ni thermos ngapi?
Hiyo ni mtungi. 10K.
Ni pongezi kwake Vincent Juma, pongezi sana. Ulituma neno thermos kwa hiyo nambari ya 21285 na wewe ndio umebahatika kupata hiyo shilingi 10,000 kwa jana. Leo pia tutakuwa tunapeana hiyo shilingi 10,000. Kwa hivyo ikiwa wewe pia ni thermos unahitaji, andika na utume kwa hiyo nambari ya 21285 ili ujishindie hiyo shilingi 10,000. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia
Please enter your complete PIN number.
Karo ambaye ni mke wa Koech,
Wanaitwa Karo. Okay.
ili tusikie anasemaje na tuone vile wataweza kupatana. Na huyu jamaa lazima aseme kweli kama kweli alikuwa Kakamega ama alionekana area. Unajua huenda labda mke wake alijua hakuenda Kakamega labda. Huwezi jua.
Na mimi namwamini Koech bana.
Halo Karo.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Huwa tunapatanisha watu kila siku mwendo wa saa 2. Na kuna huyu ndugu ametutumia SMS anasema mlikosana Disemba na angependa kukuomba msamaha.
Eh. Ati nani huyo?
Anaitwa Koech, si unamjua?
Eh.
Koech ni mume wako eh?
Eh, mume yangu.
Ako hapa kwa lana angependa kukuomba msamaha. We Koech, ongea na Karo.
Hello? Mama?
Halo?
Hello?
Nasema eh.
Nasema
Eh.
hiyo mambo siishe na uache kusikia maneno ya watu ati unaambiwa niko hapo karibu na siyuko. Ulete watoto nyumbani warudi waende shule. Hello? Nilikuwa nakwambia hiyo mambo iishe, urudishe watoto waende shule na uache kusikia maneno ya watu. Hello?
Ebu
We Karo, unatupata?
Yes, umesema wewe nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na Koech ametuletea hii kesi yenyu na alikuwa anataka kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Eh. Eh.
Unaonaje hii maneno nani Karo?
Ni sawa tu.
Wewe alikudanganya ama kuna mtu alikuambia hakuwa ameenda Kakamega?
Hapana, huyo mimi namjua maneno yake, ninajua tangu mimi najua maneno yake.
Oh, unajua maneno yake. Kwa hivyo hiyo siku hakuwa ameenda Kakamega. Simu yako inakatika, uko mahali kuna network. Hello Caro. Hello. Caro, unanipata?
Aya, nitafute network. Halo, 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 ngoja nitafute network.
Haya, uko mahali kuna network sasa?
Ehe.
Sasa unasema hiyo siku ni kama alikudanganya.
Huyo mimi na sensingi, mimi sasa mimi najuanga maneno yake. Mimi najua hata kama mtu hajaniambia, mimi najua mambo, mimi najua kenye naendelea. Najua mimi nasikia kwa damu.
Oh, unasikia kwa damu.
Sasa venye nasikia kwa damu. Kuna huyu brother wangu aliaga anaitwa Lugha. Kitambo aliaganga. Sasa najua kuna siku nilimwonanga. Sasa nikaanza kunini, sasa nikaanza kuona kama naona mbali. Hata sasa nikikaa hivi najua kenye anafanya ako mbali. Hata nikiwa hapa ninajua tu ako wapi, yaani najua ya kusense vizuri.
Yaani una sense kwa damu yako, unajua tu huyu damu inakwambia tu huyu hayuko Kakamega, huyu yuko tu hapa.
Mimi na tangu nione brother yangu sasa mimi najua kusense, mimi na sensingi kabisa. Tangu sasa nikaona mengi.
Kwa hivyo tangu uone huyu ndugu yako marehemu Lucas
Luka
ndiyo kitu iliingia kwa damu yako. Sasa unaweza jua mahali mume wako yuko wakati wowote.
Vile yako na mali yako.
Kwa hivyo hiyo siku
Sasa hiyo vitu ikanichukua sasa, ninajua kila kitu, hakuna kenye si ati ni kuambiwa, mimi najua kila kitu.
Kwa hivyo hiyo siku damu ilikuambia huyu hajaenda Kakamega.
Kila kitu ninajua, lakini yeye ananifichianga hata kenye hata kama ni sijaona kwa macho, lakini ninaonea kwa mbali. Yaani nina sense kwa mbali. Sasa nikimwambia hivi na hivi vile nimesense hivi na hivi, yaani ni ile kuongea, kusema tu kuongea bibi na bwana. Sasa yeye kumbe anachukua kisirani, sasa anachukua anaanza kukuja sasa kujisumbua usiku, kukunywa, hii ni kukunywa, sijui kuongea mengi.
Okay, Bwana Koech.
Hello.
Alafu
Okay, Karo malizia, nataka kuongea na Koech.
sawa.
Hello.
Okay, usikate simu Karo. Koech.
Yes.
Umesikia vile mke wako anasema?
Anasema ana sense na hakuna kitu kama kusense. Mimi nilikuwa hapo nyumbani na lori na nikalala tarehe 21 na nikatoka asubuhi nikienda Kakamega. Sasa hizi siku yeye mwenyewe alisema ameambiwa. Hiyo ndio tulikosania, na nikamuuliza ni nani anakuletea maneno usiku anakuambia niko hapo juu, ati si yuko Kakamega. Na nikaambia hata utangoja mimi siku Sunday, Monday sitakuwa mpaka Tuesday ndio nirudi. Na hiyo hiyo tu kusema ati alisense ndio ilifanya na akashika watoto na akashika kila kitu na akaenda.
Ali okay. Kwa hivyo hii kusense ndio hata mimi nanikanganya hapa, kwa sababu wanasema ni kutoka aone ndugu yake marehemu amekuwa kisense tu vitu na zinafanyika.
Sasa hiyo kusense ndio na alianza saa zingine ananiambia, mimi naambia kitu na yeye ananiambia ati ameonyeshwa, ni kama ati ameonyeshwa, ananiambia wewe hivi hivyo tu.
Maono.
Ameshinda akisema ati nasikia kwa roho yangu inaniambia huko umefanya hivi, huko hivi na hivi. Sasa mimi naambia sasa hii mambo ya kuniambia una sense, na mimi ni kazi naamkia asubuhi kurudi. Haya usiku hiyo anasema naingia usiku, siwezi kutoka kazini sababu nimekuwa safari, sijawahi silali nje, na hakikisha hata kama ni saa 8 ya usiku nafika kwa nyumba.
Lakini Bwana Koech, unajua wakati mwingine pia lazima uelewe wanawake, roho yao huwaambia vitu.
Roho ya mwanamke inawaambianga vitu. Roho ya mwanamke inaweza mwambia vitu. Nastukia nakwambia roho yangu imeniambia sikupendi. Roho yangu inaniambia unataka kwenda kufanya maovu saa hii. Vile unavaa. Unajua naangalia hata vile unavaa.
Yes.
Anasema huyu roho yangu inaniambia anaenda kufanya kitu mbaya. Hufanyika. But anyway, wacha tuone. Sasa Caro, auoni kwamba umsamee Bwana Koech alafu
Halo? Nitamsamea lakini yani ile kunitishia. Sasa najua mtu akinitishia na kisu. Sasa mimi nikaanza kuogopa sasa. Sasa ni kusema ataniua. Sasa sio nikafanya nikaenda juu nimeshaona kisu, sasa nikafanya nikatoroka tena.
alikutishia na kisu.
Lakini kwa sababu
Hiyo nao ni mbaya sana Bwana Koech.
kwa sababu ameshanidunga kisu kichwa na mkono. Sasa nikaogopa yeye kabisa, damu yangu utaogopa yeye kabisa.
Hiyo nao ni mbaya Bwana Koech.
Nikimwona natetemeka tu peke yake, natoka mpaka natoka kiroho safi. Hata hivi anakuja nyumbani damu yani namuogopa na namuogopa kumwambia. Sasa najaribu kumwambia, hata nimeogopa kukuambia, ninakuogopa. Si unaona kitu kama hiyo. Sasa naanza kushinda kuishi kwa uoga.
Kwa hivyo arekebishe hiyo kwanza, eh?
Rekebisha hiyo kwa sababu mimi naweza kufa na mkono kwa sheria. Sasa nikufia mkono wa sheria kweli, sieri niondoke.
Bwana Koech, hiyo mambo ya kubebea mke wako kisu hapo ulifanya makosa sana. Unasikia vile anasema ulimtishia na hata sasa anaogopa hata.
Nilimwambia tu mwenye nakuambia hiyo ni zamani, anaongea zamani, na hiyo ya kusema ati nilimdunga, hata sikumdunga.
Hata amewahi kunidunga.
Yeye alianza kuleta kijana mwingine mpaka kwa nyumba.
Usiwahi bebea mke wako kisu jamani Bwana Koech, hata kama ni kumtishia, tafadhali tafadhali, eh?
Yeah.
Afadhali uondoke, hata kama wewe uondoke uende safari urudi, lakini usiwahi kumbebea kisu. Kwa hivyo Caro, ikiwa atabadilika utarudi lini?
Yes. Hata leo lakini nilimwambia nitumanie Tuesday juu ya watoto wajaenda shule. Akaniambia Tuesday, nilimwambia watoto wajaenda shule, akaniambia Tuesday nitakutumia pesa juu tuliongea na yeye Monday. Sasa kufika Tuesday akanyamazia hapo mpaka saa jana.
Lakini anaogopa labda anaweza kupatia pesa alafu ukatae kuja. Anaogopa anaweza kupatia pesa alafu ukatae kuja.
Hapana, siwezi kosa kuja. Mimi sikuangi muongo juu mimi nimelelewa kwa Kristo, mimi siwezi.
Wakristo wengi ndio siku hizi wanafanya makosa, lakini ni sawa na kuelewa. Haya, kwa hivyo akikutumia fare utarudi hata leo, eh?
Hata leo, hata saa hii nilikuwa nangoja, nilikuwa naamka asubuhi. Nikasema hii watoto atasoma aje nini, stress mingi hii watoto ndio nilalilia, si ati ni mzee, hapana, ni watoto.
Watoto ndio naangazia sana. Okay, Bwana Koech.
Hello.
Mke wako yuko tayari kurudi, kwa hivyo tuma fare na arudi hata sasa hivi, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo wewe uko tayari, utamtumia fare?
Nitamtumia akuje kesho sababu nimeondoka, niko safarini. Nitamtumia leo leo akuje kesho.
Bas, haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Caro ni gani Bwana Koech? Twende kazi, mwambie maneno matamu tafadhali.
Nampenda sana.
Mwambie tu Caro ni hivi na hivi.
Nakupenda. Unisamee na sitakukosea, na uache hiyo kusense, sababu mimi sina ubaya na wewe, nakupenda vile nakupenda vile yako.
Hii mambo ya kusesa unamwambia awachane nayo, eh?
Awache kusense sababu sina ubaya na yeye na sifanyi mambo ingine.
Haya, Bi Caro,
Yes.
maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia bwanako ni gani? Mwambie tafadhali.
Namwambia awache na abadilike kwa sababu si ati kusense mimi, yani si ati yenye nasema mimi nasema kusense, yani damu ya mwenye amekufa na mwenye anapona pona yukutanika. Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Kama hivyo ikinipeleka hivyo sasa mpaka maisha yangu ya mwisho nitafanya nini? Nitabadilisha aje sasa? Na damu ninajua peke yake, na damu huwezi badilisha ikuwe maji.
Kwa hivyo ni damu yako ina sense, na ikisha sense ni hivyo.
Ni hivyo, hata naona mbali, hata naona vile nafanya Nakuru, ninaona kama naona Nakuru wapi kila mahali.
Unaona mpaka Nakuru.
Yaani nina sense kila kitu, hakuna ninaona kama hivi nikiwa macho iko mbali karibu karibu, hebu ongea na cousin.
Mm. Na unajua ni nani huyo?
Hello. Hello.
Ye, nani?
Mimi ni cousin wa Karo,
Cousin wa Karo, ehe, tuambie.
na leo mi naona mumeanika maneno kipeupe.
Ehe.
Sasa hata yeye ametetemeka sana wakati niliambia haki mumeanikwa sasa Kenya. Sasa mimi kenye sasa kenye mimi nataka niseme,
Eh. Mm.
wakati mzee ya Karo wako na Karo, yeye aliipa huyu msichana tukiishi pamoja na yeye, na singependa aende atese tena arudi.
Mm. Mhm. Mm.
Yeye hata kama kuna makosa yeye alionea, yeye mwenyewe aliipa yeye kama ataiva,
Mm.
na sasa atakubali vile amekubali kuchukua yeye.
Mhm.
Neno ingine, wakati watu wameishi pamoja,
Mm. Mhm.
lazima wapendane, kwa sababu Mungu amewapatia mbegu ambayo ni watoto.
Kweli?
Walinde watoto yao, maisha yao warekebishane bila kupigana.
Mhm. Kweli.
Siku hizi si mambo ya zamani ile ya kupigana.
Mm.
Siku hizi ni kukaa chini kwa meza muongee, mkiona imewashinda muite pasta, kwa sababu hata huu msichana wetu ni Mkristo.
Mm. Mm.
Waite pasta ama waite wazee wa mitaa waongelelee na wamalizane hivyo hivyo bila hata majirani kujua.
Kwa hivyo cousin wa Karo, wewe hauna shida yote Karo kurudi kwa Koech, eh?
Mimi sina shida yeyote,
Okay, kwa sababu ni wawili ambao wamependana, ehe.
lakini shida tu yenye mimi nahofia, hata mimi ameshawahi kudunga, awache hiyo uongo ya kusema eti hajawahi kudunga na kisu.
Kwa hivyo hiyo
Ameshawahi kudunga na kisu mpaka akapelekwa hospitali.
okay, kwa hivyo hiyo
Sasa yeye akiri pia makosa yake na Mungu amsamee na wasameane, kuliko kesho tusikie eti ameua mwingine.
kweli. Mm.
Hatupendi hiyo.
Bwana Koech umesikia?
Nimesikia.
Umesikia eh? Tafadhali, hii ndio nafasi ya mwisho ambayo unapewa. Jirekebishe ndugu yangu, usiwahi kubebea mke wako kisu ama silaha yoyote pale, sawa?
Sawa.
Nashukuru sana, nawashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Asante sana cousin ya Karo kwa kuongea na Radio Jambo, nashukuru sana. Na pia Karo namshukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, nawatakia kila laheri na mimi nawaombea kila mmoja wenyu eh?
Asante sana pia. Asante.
Asante sana na muwe na siku njema.